Tunaendelea na maonyesho ya madini mkoani Geita. Kwenye banda letu la TANESCO tumepata mwitikio mkubwa sana. Wateja wanakuja wengi kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali za TANESCO, lakini pia wanapenda sana kuona jinsi tunavyotoa huduma ya nishati safi ya kupikia. Wateja wengi wanataka kujua jinsi ya kutumia majiko janja ambayo yapo kwenye banda letu kwa ajili ya kuwahimiza wateja waweze kutumia umeme, kwa sababu umeme tunao mwingi. Lakini pia wateja wetu wanaokuja hapa tunawahimiza waangalie bwawa letu la Mwalimu Nyerere, maendeleo tulipofikia. Mpaka sasa mashine tatu zimeshawashwa na tuna megawati 705. Kwa hiyo tunawahimiza wale ambao hawajatembelea banda letu waje kwa ajili ya kujionea shughuli mbalimbali zilizopo katika banda la TANESCO.
Nimeridhishwa na maelezo na faraja ambayo nimeiona katika mradi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inaridhisha na limeisha kwa 100% karibu. Na changamoto ya umeme sasa naona itaisha.
Mimi ni mdau wa nishati safi. Niliona kwenye TV viongozi mbalimbali wakizungumzia, hasa tukianza na Mheshimiwa Rais, ndio amekuwa mdau mkubwa wa kuhamasisha kwamba watu tutumie nishati safi. Pia niliona kwa viongozi wa TANESCO kutusii wananchi tufuate huduma ya nishati safi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nichukue hatua kutafuta maeneo ambapo naweza nikapata majiko haya waliokuwa wanayazungumzia kwamba kuna majiko maalum yanayotumia nishati ndogo, umeme kidogo. Nimefika hapa bandani kwenye maonyesho, nimepewa maelekezo ni mazuri na binafsi nimeyapenda. Kwa hiyo karibuni sana ambao mnahitaji kutumia nishati safi kwa mazingira yetu na kwa afya zetu.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.